Mtu wa Mungu, kuna baraka hazihitaji uombe, zinahitaji uwe na msimamo. Tumekalili kila baraka zina za kuomba. Mungu nifungulie hichi, Mungu fungue hichi.
God open this.
Anakuambia nikifungua kitakukuta hapo ulipo. Nimeshafanya mara mbili mara tatu, ulikuwa haupo. Dakika mbili umeomba na akifungua, akija kufikia umeshabadilika.
Not there. 2 minutes you have opened it.
Mbona anachelewa?
Then you go to the
Una msimamo. Hivi unajua kina Bartimayo kipofu walisubiri kando ya barabara kwa masaa mangapi? Kipofu haoni, anachotegemea ni kelele tu.
see what is just
Asikie kelele za watu ajue ndo anapita. Kuna muda aliona kimya sana mpaka akasema wamebadili njia nini? Lakini akasema stoki.
quiet. He said that the change voice.
Kuna muda alisikia kelele, kumbe la kitu kingine. Akaita Yesu mwana wa Daudi.
The son of David.
Akasema wewe hayupo, hii kuna watu wanafanya mambo yao.
He says not there. And the people doing their thing there.
Akasema bwana nimechoka.
He didn't say up.
Akasema nabaki.
He said I'm remaining.
Kuna wimbo nimesema nitawafundisha watu hapo.
The women.
Naimba nasema wewe usiondoke chini ya hilo wingu.
He said, you do not leave.
Huo wimbo ni mzuri sana.
It's for song.
Maisha ya Mkristo kuna kipindi Mungu anahitaga wingu juu yako. Maana ya wingu ni mvua, ila mvua ambayo bado haijaanza kushuka. Kwa sababu mvua inatokana na wingu kuyeyuka.
God.
Kwa hiyo unakuaga Mkristo umeomba mvua, lakini utaratibu wa Mungu haleti tu mvua, anakuletea wingu lenye mvua ndani yake.
But the seeds of God. He does not bring rains. He brings the that's has inside.
Kazi yako ni kukaa chini ya hilo wingu. Likienda huku unaenda nalo.
When you believe.
Ila usipoelewa mvua uliyoomba iko kwenye wingu, unasema mimi nimeomba mvua ananipa wingu, nataka mvua, nataka.
But if you understand, as is in the cloud. You say, this is not God in the rain. I want just the rain.
Kuna mtu wakati umemuomba Mungu akupe pesa, pesa hazipo angani, ziko mifukoni mwa watu.
Listen.
Kwa hiyo tegemea Mungu atakuletea watu, lakini ukiwa wewe umefocus kwenye pesa utaishi vibaya na watu.
So
Ni mwepesi kugombana na watu. Sasa mimi nimeomba hela, huyo usinichanganye.
you say, but the person is the person who brings money.
Kumbe mtu ndo analeta hela, mtu ndo wingu lako.
And the person is your cloud.
Kwa hiyo ishi nao vizuri. Kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Does someone understand what I'm saying?
Kwa inabidi ukae vizuri.
To have to, if you anything in my ask
Anasema ukiomba lolote kwa jina langu nitakupa. Mungu akasema ulichokiomba wingu lake, nenda kwenye huduma hii, kanisa hili.
go to the stay there.
Kaa hapo. Jamani, hii huduma ni wingu. Kuna mtu bado hanielewi.
There's someone
Ulivyokuja hapa hukufuata hela, umefuata wingu lako.
has followed money here. You have followed your cloud.
Ulivyokuja hapa hujafuata mme, hujafuata mke, hujafuata mtoto, lakini wapo Wakristo wanaofuata hayo.
When you haven't followed the husband, the wife, your child, but the
Wapo. Anaenda kanisani kutafuta mtoto, anafuata mvua, wakati mvua ni matokeo ya wingu. Na ujue wingu lina tabia moja. Unajua mvua ikiwa inakuja kubwa zaidi, wingu linakuwaga jeusi, linakuwa na utisho.
dark.
Wingu linakuwa jeusi. Ukiona juu wingu jeusi, watu wanakuambia kabisa leo inanyesha.
You can't If you see there's a dark, a stiff one.
Huyu dada tulimwombea Jumapili iliyopita, akaniambia, nadhani aliniambia sijui ni mama, akaniambia hivi, leo alivyorudi siku ile ameombewa, yaani alivyorudi nyumbani kuna hali alisikia tofauti.
That's the last Sunday. And he told me this. And he told me this. Today. When I went back home, it's a different now.
Sasa usipojua wingu unahisi mbona kama ndio hali inakuwa mbaya zaidi.
You may say, the position being conditions being
Lakini tunasahau, njoo mwanangu, tunasahau kitu kimoja. Pigie makofi. Wangapi wanakumbuka alivyokuja huyu dada? Alikuwa anaonekana hivi.
became. Will she look this way?
Amuoni kuna tumaini limerudi hapa.
You know that's been restored.
Video zipo.
Is there?
Zipo video alikuwa anaonekana alivyovaa kanga alivyokuja.
The videos are there. When she's wearing kanga.
Hakuwa hivi.
She wasn't this way.
Kitendo cha sasa hivi kuanza kujikumbuka hivi, kuna kitu Mungu kasharudisha.
That is just simple like this.
Ana wingu lake.
Restored. She has a cloud.
Haleluya.
Hey.
Chochote ulichomuomba Mungu anakuletea wingu linaloachilia hicho kitu.
God. He's bringing the cloud.
Jifunze kutambua wingu.
Cloud.
Usifocus kwenye kitu.
The cloud.
Yamkini kuna mtu nimegombana naye ndo wingu langu, inatakiwa nirejeshe.
It's not the cloud. God.
Yamkini kuna sehemu Mungu aliniweka nikaa najisikia mimi sio kufanya hichi kitu, kumbe ndo wingu lako.
It's possible. It's me. I feel like not to do this, but
Mungu wingu lake waga muda mwingine ngumu kulielewa.
God's cloud is difficult to understand.
Haiwezekani amfiche waziri mkuu kwenye houseboy.
It's not possible to have to the person who domestic house
Nadhani Mungu alishindwa kumtoa kwa baba yake Yakobo, ampeleke moja kwa moja sehemu ya juu. Angeweza?
to a top place.
Mbona Musa aliweza? Alikuwa Mwisraeli, hata hajaanza kuongea akapelekwa ikulu.
Right. We can just begin into the White House.
Akakuwa ikulu. Angeweza kufanya hivyo na Yusufu, lakini alisema huyu mawingu yake ni haya.
Not the White House. And the same with Joseph. His clouds are these ones. So you should identify the difference.
Tofauti ya mateso na wingu.
Struggles.
Maana kuna Wakristo bila kufukuzwa kazi wasingeenda kanisani. Hiyo ni ukweli uliopo. Kuna Wakristo bila kushushiwa mshahara kazini wasingemtafuta Mungu.
Without the decrease of their salary.
Kwa Mungu alijua huyu wingu lake sio amfukuzishe kazi, aachie ile hali ije.
So God knew that. That's come.
Kwenye hiyo hali kaweka mvua.
And that's how Jesus.
Leo wingu lako linaonekana kwa jina la Yesu.
Today your cloud will be identified in the name of Jesus.
Usiondoke chini ya hilo wingu.
Don't cloud.
Usifanye kosa ukajitoa chini ya wingu.
Make a mistake.
Ndio utakuta mtu anaishi maisha yako pale pale, haongezeki kimwili na kiroho, kwa sababu akipewa wingu yeye anatafsiri vibaya.
In their life right there.